Tumesema kama watu wa Mount Kenya, ndio kuna siasa ambazo zinaenezwa ambazo ni za kutoa Mount Kenya katika serikali. Na mimi kama gavana wa Kirinyaga na kama mmoja wa viongozi ambao ni wakuu Mlima Kenya, mimi nitasema hivi, na sipendi sana kuongea siasa kila siku kwa sababu tuko katika muhula wa kazi. Mimi kwanza niulize hawa watu wangu kwa sababu ya kamera. Kazi ambayo inafanywa Kirinyaga mnaiona ama hamuioni? Mnaiona ama hamuioni? Kazi inaongea ama haiongei? Kama tunataka kazi iendelee kuongea, tukue watu werevu. Tumesema kama nyumba yetu ile kubwa iko na mashimo, sisi hatubomoi nyumba, ni mashimo tutaziba. Si ndio watu wa Kirinyaga? Kikuyu tunasema watoto wakija waulize mama, baba yangu ni nani? Hauwezi ambiwa baba yako ni huyu, anza kusema hapana, sio yeye, kwa sababu mwenye anajua baba ya mtoto ni nani? Mama. Ni mama. Mimi nikuwauliza kama watu wa Kirinyaga, nikiwaonyesha njia mtafuata? Mtafuata njia ambayo tutawaonyesha ndio tulete maendeleo Kirinyaga? Hebu nionyesheni kwa mkono ambao watakuwa wanafuata. Tusikubali kutenganishwa na siasa, tujirushe kwa mashimo miaka 5, miaka 10, tuishi tukiregret kama watu wa Mount Kenya. Hivyo tu ndio nitasema. Na mimi sipendi kuongea sana kwa sababu nilikuwa nimenyamaza mpaka nikatafutwa. Si mnajua? Ado moragie Waiguru athire ku. Nilikuwa najua kama temperature iko juu, sio wakati wa kufanya nini? Unangojea temperature ifanye nini? Si imeshuka shuka? Na hizi zitaendelea kushuka na ishuke kabisa. Alafu tukae tuzibe nyumba yetu, tujipange, tuone vile tutasonga mbele. Na wale ambao wananiombea, najua kuna wale walikuwa wananiombea na bado kuna wale wananiombea, msikose kuendelea na maombi. Sisi tutaendelea kushikilia serikali kuu. Kama sasa tumejenga soko 18 na pesa za kaunti, lakini nimeongezewa hiyo, nimewaambia ya Kagio ambayo inatengenezwa sio pesa zangu, ni pesa zaidi ya milioni 200 zimetoka kwa serikali ya William Samoei Ruto. Nimwambie awache aende kwa sababu mmekasirika. Si hiyo soko iendelee. Viwanda vile ambavyo tunajenga za EPZ na SEZ tumesaidiwa na serikali ya William Samoei Ruto. Tuseme tutaki viwanda kwa sababu watu wamekasirika? Sisi tunataka viwanda. Tokoro turi andu ogi, sisi tuerevuke kama watu wa Kirinyaga na watu wa Mount Kenya, na tuangalie mbele na watoto wetu ambao tunazaa, hawa ambao umewaona hapa na wale ambao tunalea, kwa sababu tunataka wakue na nchi nzuri tukienda mbele. Na tumesema hata kama watu walikuwa wanasikia hawajafurahia, sisi hatuwezi chukua karai, tumeosha mtoto kwa sababu maji ni chafu, tumwage maji na mtoto ndani. We will not throw the baby with the bath water.